Huku vita dhidi ya pombe ya sumu na haramu hapa nchini vikiendelea, maafisa wanne wa polisi na watengezaji pombe watatu waliohusishwa na vifo vya watu 20 huko Kirinyaga watasalia korokoroni kwa siku 12 zaidi kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji na mashtaka mengine manne. Na huko Mombasa, zaidi ya maeneo 1,000 ya kuuzia vileo yanahudumu kinyume cha sheria, serikali ya kaunti ikitoa onyo la kufunga maeneo hayo ambayo iwapo wamiliki hawatakata leseni ifikapo mwishoni mwa mwezi huu.
Maafisa hawa wanne pamoja na watengenezaji pombe watatu wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya watu 20 huko Kirinyaga waliofariki baada ya kunywa pombe ya sumu walifikishwa mbele ya mahakama mbili tofauti katika mji wa Kerugoya, mahakama ikiamuru washukiwa hawa wafanyiwe uchunguzi wa akili kabla ya kusomewa mashtaka.
I will grant the prosecution 12 days from today to enable them proceed and charge the accused persons as indicated in the High Court and for mental assessment to be done.
Kando na mashtaka mauaji, washukiwa sita kati yao wamekabiliwa na mashtaka mengine manne yakiwemo wizi, kuharibu ushahidi na kutumia mamlaka vibaya.
Willfully removed assorted alcoholic drinks stored at Kiamashiri Police Station exhibit store with intent to prevent them from being used as evidence in judicial proceedings.
Washukiwa hao watasalia katika magereza ya Kerugoya na Embu na kurejeshwa mahakamani tarehe 14 kujibu mashtaka hayo.
File will be mentioned for plea taking before Justice Mwongo
Nitasoma mashtaka kwake Jaji Mwongo
on 14th of March 2024.
Na huko Mombasa, bodi ya vileo imetoa ilani kwa wale wanaouza vileo bila leseni.
1045 from our mapping. That means there's still a big gap.
Bodi hiyo ikitoa makataa hadi tarehe 31 Mechi wauzaji vileo kufuata kanuni zilizowekwa.
We know there have been a lot of outcry from the resident of Mombasa complaining the mushrooming of these liquor outlets all over.
Biashara hizi za kuuza alcohol kiolela olela katika majumba, katika estate, katika mitaa, karibu na misikiti, karibu na kanisa. Kwa hivyo tunatoa onyo tu waweze kuifanya kwa njia nzuri.
Serikali imetoa sheria mpya za kudhibiti utengenezaji, uuzaji na ubugiaji wa vileo hapa nchini. Martin Munene, Runinga ya Citizen.